Na wazee wangu wapo wanakumbuka hapa, na wenyewe watatusaidia. Mwalimu Nyerere aliingia Ikulu akiwa kijana na miaka 39. Mwalimu Nyerere miaka 39. Wazee wangu hapa tuambizane, Mwalimu Nyerere hakufanya mambo makubwa kwenye nchi hii. Mwalimu Nyerere ilipolimwa pamba alitengeneza kiwanda cha pamba kwa sababu Watanganyika wapate ajira. Ilipolimwa chai, Mwalimu Nyerere alitengeneza viwanda vya chai ili vijana wa Tanganyika wapate ajira. Ilipolimwa mkonge, Mwalimu Nyerere alitengeneza viwanda vya mkonge ili vijana wa Tanganyika wapate ajira. Leo parachichi duniani inatakiwa viwandani, inaoza. Wanging'ombe hakuna viwanda, tunabaki kuwa masikini, hatuna ajira. Nawaomba, mimi nimewaambia kama ni mazingira mazuri ya kilimo na biashara ndio hoja ninayoitamani nikaisimamie serikalini. Kama hoja ninayoitamani ni kwenda kusimamia mazingira bora na rafiki ya kilimo na biashara. Acha watu waneemeke. Mungu ametuumba tuneemeke. Mungu hajatuumba kwa shida, hajatuumba tuteseke. Ndio maana akatupa kila kitu. Kwa nini tunateseka? Kwa nini CCM wanalazimisha mateso juu ya maisha yetu? Ninawaomba sana, nawaomba tarehe 29 mkaniambie biashara ya mageti barabarani kwenye kitu kinachoitwa parachichi lioze, umasikini uendelee. Hiyo watabaki nayo CCM, sio mimi nikiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuna parachichi litakalozuiwa getini, hakuna, kwa sababu unawapa watu umasikini. Nenda shambani, liangalie, lipakie kwenye fuso, kadiria tozo yako, chukua, liache parachichi likimbie kiwandani, liache parachichi likimbie boda, livushwe. Wao unalisimamisha kila mahala. Kwani bangi hiyo? Hiyo ni bangi? Hivi hiyo ni bangi? Wako hapa wanasikiliza. Kwa nini mnawatesa watu? Kwa nini mnawasababishia vijana wa nchi na wazee wa nchi umasikini? Ninawaambia hiyo sera ni ya CCM, sio ya kwangu. Hiyo sera ni ya CCM, sio ya kwangu. Mimi natamani nione vijana wenzangu wanakuwa matajiri. Natamani kuona vijana wenzangu wanaendelea kiuchumi. Natamani kuona vijana wenzangu wanaweza kusomesha watoto wao kwenye shule bora, wanawatilia wake zao kwenye hospitali bora, wanawahudumia wazee wao kwenye maisha bora. Hiyo ndiyo ndoto nilionayo. Ndoto ya dhana ya umaskini ni ya Chama cha Mapinduzi. La pili, kuhusu huduma za afya. Kuhusu huduma za afya, leo nchi hii ina vijana kibao waliosomea fani za kitabibu hawana ajira. CCM haiwaajiri tu. CCM haiwaajiri. Leo tunahangaika kutafuta manesi wako mitaani, kutafuta madaktari wako mitaani. CCM haiwaajiri. Sio kwamba hawapo, wapo. CCM haiwaajiri kwa sababu wanataka tuendelee kufa. Hakuna tafsiri nyingine. Huajiri madaktari kuleta Wanging'ombe, unataka tukiumwa nani atutibie? Wamekuwa vinara kujenga majengo kwa sababu wanapiga huko kwenye majengo, wanalamba pasenti. Wanajenga majengo hayana madaktari, hayana vifaa. Nini maana hospitali? Ni heri chini ya mti huu tukiweka kipimo cha malaria, tukaweka na dawa ya malaria, tukamweka na mtaalamu wa kusoma kipimo cha malaria, huu mtu utakuwa na thamani kubwa kuliko jengo la mamilioni unalotujengea halina dawa, halina wataalamu, halina vifaa tiba. Huduma sio majengo. Tuwekee pale pale, weka kipimo cha malaria, weka daktari wa malaria, weka dawa malaria. Mti ule utakuwa na hospitali kuliko jengo zuri lisilokuwa na wataalamu. Nawaambia, hatuwezi kucheza na maisha yetu. Hatuwezi kucheza. Vijana wenzangu wako kibao mitaani, wanataka ajira. Nitaajiri ndani ya mwaka wa kwanza, nitaajiri na kupunguza pengo kwa kiwango cha mahitaji na wataalamu wanaopatikana mitaani. Wataalamu wote wa sekta ya afya nitawaajiri, tupunguze pengo la uhaba wa wataalamu kwenye hospitali zetu, kwenye zahanati zetu. Majengo bila wataalamu sio hospitali, sio hospitali.
Siendi kucheza na elimu za watoto wetu. Mimi ninajua thamani ya elimu, ninajua. Na elimu sio hii ya kumfanya mtoto ajue panzi ana miguu mingapi. Sio elimu hiyo. Elimu itakayomwezesha kijana wa nchi hii kuyamudu maisha, awe Wanging'ombe, awe Dar es Salaam, awe Marekani, awe Nairobi, popote alipo aweze kusimama na kichwa chake kiweze kuwa thamani ya kumkomboa kwenye maisha. Tufundishe watoto wetu. Leo tufundishe watoto wetu. Hatufundishi watoto wetu. Nawaambia leo, mchukue mzee wangu yule, naamini alisoma wakati wa Nyerere, mlete hapa mbele. Mchukue na mtoto aliyemaliza chuo kikuu ya CCM ya leo, wape dakika 5 ya kujielezea kwa Kiingereza. Mzee yule anamaliza 5 na anakuambia nipe 5 nyingine, niongeze na 5 nyingine. Mwenye digirii ya CCM leo akianza, my name is Salum Mwalimu, I come from Wanging'ombe, the country is parachichi. Ndio amemaliza hapo. Ndio amemaliza. Haiwezekani tuwaandae watoto wetu kwenye msingi huo, haiwezekani. Hatuwezi kumaliza tatizo la ajira. Tatizo la ajira nchi hii, mbinu mojawapo, boresha sekta ya elimu, muandae mtoto aweze kuyakabili maisha, aweze kulikabili soko la ushindani la ajira ndani na nje ya nchi, popote pale anapokwenda aweze kumudu. Leo Wakenya wamejaa dunia nzima wanafanya kazi. Wakenya, tafuta Watanzania, hawapo. Hawapo kwa sababu elimu tunayojengewa ni elimu tu ya kujua Mwalimu Nyerere alizaliwa tarehe ngapi, panzi ana miguu mingapi, basi. Hatuwajengei maarifa na ujasiri vijana wa nchi hii. Naomba wazee wangu, sera yangu iko vizuri. Nimesema nchi hii ukitimiza miaka 60, huduma za msingi za kibinadamu, huduma za msingi za kibinadamu lazima zitolewe na serikali kwa wazee wasiokuwa na uwezo wa kupata hizo huduma. Uwezo huo upo. Zipo nchi leo hazina rasilimali kama tulizo nazo Tanzania, lakini zinalea na kutunza wazee wake. Leo wazee wetu wanahangaika masokoni ombaomba. Yaani mzee hana hata maji ya kunywa, hana chakula, mzee hana nguo, na wewe unajiita ni rais, umekaa pale na unataka baraka za Mungu. Mungu gani atakayekupa baraka? Nimewaambia nitatunza wazee wangu. Wasiokuwa na uwezo tutawapa chakula, wasiokuwa na uwezo tutawapa mavazi, wasiokuwa na uwezo tutawatunza kwa kuwajengea mahala maalum pa kuishi. Acha wazee wafurahie uzee wao, sio wazee wahangaike, wamehangaika tangu vijana mpaka uzeeni wazeeke. Hiyo hapana. Miaka 60 huna uwezo, serikali itakuhudumia. Hiyo nimeweka ahadi kwa wazee wangu, na nafanya hivyo pamoja na kwamba nchi ina uwezo, lakini natafuta baraka za Mwenyezi Mungu kwenye serikali nitakayokwenda kuiongoza. Nina nini cha kumlipa Mwenyezi Mungu akinijalia baraka na kibali cha kuwa rais zaidi ya kuwafanya wazee na akina mama nchi hii wakawe wenye furaha? Nini zaidi? Nawahakikishia wazee wangu sitowatupa. Kuhusu kilimo nimeshasema, sera yangu mimi ni soko huria. Acha watu waingie, uzeni mnakotaka, iwe ni mbao, iwe ni parachichi, lakini tuondoe usumbufu wowote wa mkulima na mnunuzi wa parachichi njiani. Ushamba wa kuweka mageti, tutaweka mageti kutafuta bangi, hatutaweka mageti kukagua parachichi. Ni ushamba tu, ni ushamba. Gari lina parachichi, pita, waisha kiwandani. Sio parachichi linaoza. Leo parachichi zinaoza kwenu. Ukienda huko mikoa kaskazini, ndizi zinaoza njiani na mabarabara mabovu. Na mimi kuhusu barabara yenu hii, bahati nzuri imeangukia eneo lenye kilimo. Sera yangu ya barabara, kipaumbele ninatoa barabara inayoelekea mashambani. Tunahitaji kuwa na urahisi wa kusafirisha pembejeo na kusafirisha mazao. Barabara hii nitawajengea. Hiyo nataka niwaambie, nitaijenga kwa sababu nataka parachichi ikitoka hapa ikimbizwe kiwandani isioze. Leo unamleta mwenye fuso kukuchukulia parachichi yako, anakupigia na Gharama za breki, gharama za shock up, gharama za sijui za nini zile springi, sijui, kwa sababu barabara ni mbovu. Barabara zingekuwa nzima, gharama ya usafirishaji wa parachichi na mbao isingekuwa kubwa. Matokeo yake wakulima mngenufaika, wafanyabiashara wa parachichi na mbao mngenufaika, na wenye malori nao wangenufaika, kwa sababu wangekuwa wanaweza kuchukua mzigo hapa kukimbiza Dar es Salaam na akarudi haraka akachukua mwingine akakimbiza Arusha. Leo wanashindwa kwa sababu miundombinu mibovu, na wengine wanakataa kuingiza magari yao mashambani. Nawaomba sana mniamini, vijana wenzangu, naomba mniamini.